Kule tumeona chanzo kimeshakamilika kwa 100% na tayari TANESCO wamemaliza kazi yao, wameshaweka transformer. Sasa hivi hapa tulipo kuna matanki matatu ambayo ni yale ya mwanzo. Haya matanki tangia yamejengwa hayajawahi kujaa maji yakafika juu. Maana yake ni kwamba kiwango cha maji kilichokuwa kinaingia hapa ni kidogo. Sasa tumeunganisha chanzo kipya hiki cha mradi mpya kwenye haya matanki matatu ya zamani. Kama unaona, kwa mara ya kwanza maji yameanza kuingia. Naambiwa hapa masaa kama 12 huenda tanki hili moja litakuwa limejaa. Tukiongeza masaa mengine yale yatakuwa yamejaa. Haya matanki matatu ya sasa hivi yakijaa, maana yake kule Kingereka na maeneo mengine ambayo St. Dorcas ambapo maji hayafiki sasa yatakuwa yanafika. Wakati huo tukisubiri tanki lingine jipya ambalo linajengwa liweze kukamilika. Kwa hiyo lile tanki likikamilika kwa 100%, maana yake kwa ujumla ndani ya jimbo la Hai tatizo la maji litakuwa limekwisha. Kama ambavyo nimekuwa nikieleza hapa Bomang'ombe, wakipata maji, yale maji yanayotoka milimani kushuka huku Bomang'ombe yatabaki kule. Kwa hiyo na kule kutakuwa na maji ya kujitosheleza. Lakini chanzo kile ni kikubwa sana, kina maji mengi. Na hata kama tukihitaji baadaye kwamba watu wameongezeka tunahitaji maji mengine, bado chanzo hiki tunaweza kutumia kutengeneza mradi mwingine baada ya kukamilika. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha bilioni 3.39. Kazi inaendelea. Na lengo la Mama Samia ni kumtua mwanamke ndoo kichwani. Lengo la Mama Samia ni kuhakikisha mji wa Hai unabadilika. Watu walikuwa wanaogopa kununua viwanja maeneo ya St. Dorcas, maeneo ya kule Rundugai. Sasa hivi waje wanunue viwanja. Wawekezaji njooni, tatizo la maji linaenda kuisha. Maji haya kama umeme hautakatika, manake matanki haya yakijaa, tatizo la maji linakuwa limekwisha kabisa ndani ya maeneo yetu ya mjini.
Mimi naitwa Emmanuel Mompashi, ni meneja wa RUWASA wilaya Hai. Mradi huu tumeanza kutekeleza tangu mwezi wa kwanza, na mradi huu ulikuwa kama una kazi nne. Mara ya kwanza tulikuwa tuna kazi ya kujenga chanzo, tulikuwa na kazi ya kujenga matenki, na pia tulikuwa na kazi ya kusambazaji wa mabomba kwenye maeneo ya wananchi kama kilomita 27. Kazi ya kwenye chanzo tuko kama 90% kama alivyoeleza mheshimiwa mbunge. Kwa 90% chanzo tumemaliza, tumefunga pampu na maji sasa hivi yameingia kwenye matenki. Kwa kipindi hiki sasa watu wa kuanzia leo watu wa Bomang'ombe wataanza kupata maji kupitia matenki yaliyopo hapa matatu. Wakati tunaendelea tenki lingine ambalo linajengwa limefika kama 20%. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutupatia hizi pesa. Tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake tangu amekuja hapa, amesimamia kidete mpaka tumeweza kupata hizi pesa na kuweza kutekeleza mradi huu. Hatua ya utekelezaji, mkandarasi kidogo yuko nyuma ya muda, lakini kwa mujibu wa mkataba anatakiwa tarehe 29 wametukabidhi kazi mwezi huu kwa mujibu wa mkataba. Kwa bado hatujamuongezea mkataba. Na sisi tunamsisitiza ndani mpaka tarehe 29 wameshakamilisha mradi. Kazi ya ulazaji wa mabomba inaenda, ameshaleta mabomba kilomita 18, baki kilomita 9. Kwa hiyo tunaendelea kumbana aweze kumaliza mkataba kabla aweze kumaliza mradi wetu ndani ya mwezi wa 8 tarehe 29. Kama atatuletea sababu za msingi za kuonyesha kwa nini amechelewa, ndio tunaweza kumuongezea mkataba. Lakini ukiangalia kiuhalisia bado yuko nyuma ya programu yake ya kazi ambayo amesubmit amalize tarehe 29. Kwa hiyo tunawasihi watu wa Bomang'ombe waendelee kutuvumilia. Sasa hivi tumeanza kuongeza maji, kwa maji yataongezeka kwenye maeneo ya Bomang'ombe. Tutajaza haya matenki matatu, maji yataongeza, tutatumia nani mtandao wa zamani, lakini tena tunaendelea kutengeneza mtandao mpya. Tumeweza kujenga tenki la lita 500,000 hapa, tutatandaza mabomba kwa inchi 12 kwenye maeneo ya wananchi kule tumeanza kulaza mabomba, tuko kama kilomita 5 mabomba yaliyolala. Tunaomba sana mradi huu unaweza kuhudumia watu 58,000 na gharama ya mradi ni bilioni 3.9.